Je, utajuaje kama mwenza wako umemfikisha kileleni? Basi funguka na mimi baadhi ya dalili ambazo zinaweza kuonyesha mpenzi wako amefika kileleni. Unajua ni muhimu kumsoma vizuri mwenza wako na kumwelewa haswa linapofikia eneo hili. Zingatia dalili hizi, kisha kwenye comment utatuambia ni dalili ipi ulioiona kwa mwenza wako. Tuanze na dalili ya kwanza, namba 1. Uke hubana na kuachia. Kama upo kwenye tendo basi utahisi ukibano na kuachiwa. Hii hutokea pale misuli ya uke inatanuka na kusinyaa, ikiashiria mwanamke amefika kileleni. Dalili ya pili, wema kwa kasi na kutokwa jasho jingi mno. Na dalili ya tatu, kupoa sana. Kabla hajafika kileleni atakukumbatia na kukushika kwa nguvu, lakini akifika kileleni hukuachia na kutulia tuli, hafanyi lolote. Hutulia ghafla na kubaki akiwa anakutazama tu. Kama alikuwa anapiga kelele mwanzoni, basi muda huu anapoa. Dalili ya nne, kulowana sana uke. Wengine hutoa maji mengi kwa kasi kama bomba. Hiyo ni kiashiria kwamba umemfikisha panapo. Yapo wengine uke ukauka, nao ni kiashiria kwamba amefika pia. Dalili ya tano, atakuzuia usiendelee kufanya chochote. Yaani atakuzuia kabisa, tena kuna muda anaondoka yeye mwenyewe. Dalili ya sita, anaweza kukumbatia ghafla. Anaweza kukubana kwa mikono yake ghafla na ukashindwa kufanya chochote. Wengine watakung'ata na wengine kukuparua na kucha zao. Ni kwa sababu wamefika kwenye utamu wa noma sana. Dalili ya saba, hutetemeka kama mtu aliyekamatwa na degedege, lakini baada ya muda hali ile huondoka. Pia kuna wale wanapokaribia kufika huwa wanakuwa na kasi ya kukata miuno yao kwenye mchochomila wako. Oya, sikia hiyo. Hizo ni dalili chache tu zinazotokea mara nyingi kwa mwanamke aliyefika kileleni, na sisi tumeona tukufungukie. Kumbuka, sio lazima uone dalili zote, dalili moja tu inatosha. Kati ya hizo inatosha kujua mpenzi wako kama amefika kileleni ama vipi. Vipi? Kuna dalili hata moja ilishajitokeza wakati unatembeza moto kwa mwenza wako? Kama hujawahi ona dalili kati ya hizo, pengine hujawahi mfikisha mwenza wako kileleni. Jitahidi sana angalau mara moja kwa idadi ya siku au wiki ama mwezi, unapofanya naye tendo, mpeleke aonje ladha ya kileleni. Unajua kuna utamu, ina raha yake hata kwa mwanaume kuona mwanamke wako akitapatapa ukisikilizia kwa kusikilizia utamu wako pale anapofika kileleni. Yo bwana, noma. Usianze kusubscribe channel hii ya Funguka na Mimi TV. Sisi hatuoni kesi, hatuoni ajabu, hatuoni aibu, hatujivungi, lazima tuseme ukweli. Ndio maana Funguka na Mimi, ndio maana nimeamua kufunguka na jiunge kwenye group letu la WhatsApp Funguka na Mimi Forums.